Sasa nimekuita kaka.
Kwani sijasikia?
Naona unaendelea kuondoka sasa.
Sasa ukiniita ndo lazima nisimame kwamba wewe traffic au?
Sasa sikia sasa. Niazime simu yako one time. Niongee na mtu.
Sijakuelewa.
Simu yako kuna mtu anataka nimpigie one time.
Wewe simu una?
Nayo?
Sasa
Salio sina hapo. Salio sina. Nanga ndo nini?
si ukae salio?
Mimi nipe nimpigie hapa mara moja sasa.
Shida simu yangu, shida salio.
Nipige sasa, unanipa jelo kwamba yani jelo ni.
Si ukanunue vocha upige? Au shida nini?
Tena mimi paka niende dukani rafiki yangu, wakati kitu cha hapa hapa tu one time.
Unatumia mtandao gani ukirudi nirudi naye?
Mwacha mambo, juu mimi nazidi kuchelewa.
Simu yangu sikupi.
Mimi nazidi kuchelewa chapu tu kwa sababu mimi dukani si ningeenda sasa paka mimi niende dukani.
Simu yangu sikupi. Simu yangu mimi sikupi.
Kwa nini?
Si simu yangu au yako? Mimi simu yangu sina tabia ya kumpa mtu apige watu wake, hapana. Siku hizi dunia imebadilika bwana. Naweza kwamba simu yangu kumbe unawasiliana na majambazi, unawasiliana na watu wa kutekateka watu, na unawasiliana na watu wakafanyia uhalifu. Hilo swala mimi silikubali.
Sasa mimi naweza nikawasiliana na jambazi gani?
Ah, mtu sio nyau bwana. Wewe unaweza nikakudhamini kwamba wewe mtu mwema, kumbe wewe ndo mshenzi wa kwanza. Unajua dunia imebadilika hii. Kwa hiyo siwezi kuruhusu chochote.
Sema mwanangu hapa nikipiga window naona wewe ushakuwa mchoyo. Huo uchoyo ujue.
Kuna ubaya gani?
Alafu haipendezei mtu kuwa mchoyo.
Ai, kuna ubaya gani? Kwani mchoyo mimi ndo nitakuwa wa kwanza duniani? Yaani katika wachoyo wote mimi ndo nitakuwa mchoyo namba moja duniani?
Huo uchoyo bwana mwanangu, alafu wewe mtu mzima kabisa unaita mambo ya ajabu. Mimi mara moja na
Haya, mtafute mfu, mtafute mfu aliyekuwa sio mchoyo. Mtafute mfu.
mara moja tu mimi napiga papo na.
Kaka, hii ni my phone, cell phone. Simu yangu mimi binafsi, siwezi kukupa wewe. Dunia imebadilika, siku hizi watu hawaeleweki. Naweza nikakupa simu, kumbe unafanya vitu vya ajabu. Sitaki simu yangu itumike.
Sasa nanga, kwa wewe mara ngapi sisi tunaishi wote huko?
Ndio.
Kwa sasa mimi naanza kumpigia mtu gani mbaya? Au mimi
Kwani wewe unavyofikiria watu waliobadilika roho tunaishi nao hatuishi nao?
acha mambo yako bwana, ndio maana nakwambia.
Siwezi kuyaacha, nimeamua tu. Yaani mwaka sitaki lawama. Unajua mimi nishaenda polisi kwa sababu ya simu ya wizi. Tena sio kwamba nimenunua au nimefanyaje, hapana, nimepiga mimi simu, nimejitambulisha, kujitambulisha tu. Wakaanza na mimi, kumbe huyu mtu anaitwa Nanga, wakanitafuta Instagram, mimi nikakaa utuo. Kwa sitaki kuhusika na chochote kibaya.
Naweka loud hapo unasikia.
Sitaki. Kwa lazima utumie simu yangu. Wewe mtu gani nakupa hela ukanunue vocha utaki, unataka kutumia simu yangu? Una nia gani na simu yangu?
Dukani mbali, mimi nilikuwa nataka kitu cha chapo, ona unazidi kunichelewesha.
Nimekwambia unatumia vocha gani nikufuatie, umegoma. Sitaki na simu yangu.
Kwa simu yako yani kwa sababu gani yani simu?
Simu yangu binafsi na matumizi yangu binafsi. Siwezi kukupa wewe uwasiliane na watu usiowajua. Kwenye simu yangu mimi nawasiliana na watu ninaowajua. Namba gani sipokei mpaka jitambulishe wewe nani bwana.
Kwa kwamba mimi simu yangu na unadhani nitakunyima mimi?
Tusigombane bwana, mimi sikupi.
Au wewe ushawahi kuniomba simu yangu mimi nikakwambia?
Na kwa nini nikuombe simu wakati mimi ninayo? Kwa nini nikuombe simu yako?
Kama hivi mtu dakika
Wewe mimi nitakuomba hela ninunue vocha, sio simu. Mimi mambo ya simu sitaki. Tuheshimiane katika hiyo. Mambo ya simu sitaki.
nachelewesha sasa, sikiliza. Jamaa wewe.
Wewe unajua masiala?
Afu jambo la muhimu wewe mwenyewe unaweza ukaona
Ndio nakuuliza na unajua mimi natania? Simu sikupi ujue. Niko serious. Sikupi. Ile simu yangu mimi sio yako. Yaani katika maisha jifunze kitu kimoja. Kitu cha kwako kiwe cha kwako. Alafu kuna vitu vidogo vidogo sio vya kupigizana kelele. Simu wewe unaweza kuichukulia kawaida, lakini simu inaharibu maisha ya watu.
iharibu maisha watu akina nani bwana.
Unakumbuka Roma alivyotekwa?
Nakumbuka.
Kapigwa simu aende studio. Haya, kama leo nafanya uhalifu kwenye simu yangu, anakamatwa nani?
Sasa mimi naweza nikamhalifu.
Wewe una namba ya Nida? Una namba ya Nida?
Sina.
Pumbavu wewe. Kwa hiyo mimi ndo nikamatwe mimi na kesi zako za ajabu ajabu.
Sasa unakamatwa vipi mzee?
Haya, mimi sitaki hadi tufanye sitaki. Sitaki kwa simu yangu.
Mara moja mimi si nimekwambia.
Sitaki hata ingekuwa mara mbili sitaki.
Basi naweka loud hivi unakuwa unasikia hivi.
Nisikilize. Laudi kwenye simu ya nani? Akati sikupi.
Kwani wewe wasiwasi wako nini? Mimi nataka kujua.
Wasiwasi wangu mimi simu yangu kutumiwa na mtu mwingine basi.
Mtu mwingine nani akati mimi ndugu yako hapa kabisa?
Wewe udugu na wewe sina kwenye vitu kama hivyo. Hivi vitu sensitive sana, sina udugu na wewe. Na nikwambie tu, hii sio kusema labda na kujaribu, hii ndio kawaida yangu. Yaani hapa ndo nanyooka hivyo. Simu yangu siwezi kumpa mtu atumie. Mwanamke wangu agusi simu, wewe nani bwana? Mimi sikupi, labda kama kuna lingine sema, ila simu sikupi. Na hata ila vocha tena nimegairi sikupi. Kila mtu afanye mambo yake. Hey.
Nina shida kweli mwanangu hapa ujue.
Wewe una shida, una shida. Ungekuwa una shida nimekupa hela ya vocha ungeenda kununua vocha. Ila umegoma unataka simu yangu. Una matumizi nayo gani simu yangu? Kama kupiga nilikupa hela ya vocha, shida nini?
Basi sawa, nipe hiyo hela.
Sitaki. Hela tena sitoi. Yaani siwezi kukaa na kubembeleza kama mtoto wa kike wakati wewe mtoto wa kiume baba.
Ah, nitumie basi hapo.
Nikutumie nini?
Tumie kwenye namba yangu.
Sikupi tena, nimegairi. Sasa mimi ndo naamua. Nikubali au nikatae.
Ah, yani nitumie hela kwenye.
Nimegairi. Nimegairi, sitaki. Kwani nilivyokugawa ulisemaje?
Ah, mwanangu mimi sijategemea, yani mtu unakaa na mtu unajua kabisa ndugu yako.
Na ndio inavyokuaga siku hiyo, vitu kama hivyo sio vya kutegemea.
Kumbe nanga wewe kuwa mchoyo kiakili.
Hivyo ndio inavyokuaga hivyo.
Sasa kuwa unaninyima mimi mbona wewe vitu kibao nakusaidia rafiki yangu, wewe kuja kunipa simu tu unachukulia sijui kama kitu gani.
Wewe unaenda hivi?
Ah, mimi nipo nyumbani.
Sasa huku unafanya.
Mimi sina kufuata wewe hapa.
Wewe ulichokitegemea kwangu kukupa simu, si ndio?
Ndio, sasa unaninyimaje mimi simu?
Sikupi. Sikupi.
Ndio hilo swala ambalo nalalamika hapo. Wewe unaninyima.
Wewe kwani ndani kwenu wewe peke yako ndio una simu?
Ah.
Na mimi nimekuuliza kwenu peke yako wewe ndio una simu?
Hapana.
Ila
Simu watu wanazo.
kawaombe.
Sasa mimi si nimekufuata wewe mwanangu sana.
Sitaki. Ah, mimi ushikaji wa hivyo sitaki. Ushikaji wa hivyo bora tuuvunje tu. Mimi mwaka huu bwana sitaki kwanza na migogoro kabisa, afu naona kabisa unataka kuanza kunianzishia shida. Mwaka huu sitaki shida.
Sasa migogoro gani? Mimi naweza nikakuletea migogoro.
Hiyo unataka kuianzisha wewe. Hiyo unaoanzisha ni migogoro.
Ah, hata bora ningekuwa najua password za nanili, labda nitaiba hela yake, lakini wapi? Kitendo cha kutaka kupiga tu mtu unaniletea uchoyo kweli, nanga kuniletea uchoyo.
Simu yangu haina password. Simu yangu haina shida yoyote, vocha inayo, bando inalo na kila kitu. Ila mimi binafsi nimeamua simu yangu sio simu ya mtu mwingine, matumizi yangu. Yaani kwa nini nijikaraishe mimi na simu yangu? Nina meseji zangu najizalilisha kwa mpenzi wangu. Nina picha zangu mimi, nina video zangu mimi. Wewe ukae ujirushie kwa nini? Nianze kupata shida mimi utupu usambae.
Mimi sirushi, mimi nataka
Sitaki simu yangu ya kwangu mimi. Wewe fanya vitu vyako. Kaka, fanya mambo yako. Simu si unayo?
basi nitumie
Nisikilize, nimekupa hela pale sijakupa. Ukasema dukani wapi?
pale. Wewe hujanipa bado.
Ah, nimekupa hela, umeishika ukasema huwezi kwenda dukani mbali. Basi, wewe mimi sikufichi, mimi sikupa chochote Nyosa. Chochote.
Yaani kuona nanga watakosa upo serious kabisa.
Sio leo hadi kesho kiama. Wale kulipa faini sijajua wamefikiria nini, kwa sababu walivyowatangazia wale wengine kufungiwa na hawa wangefungiwa hivyo hivyo.
Lakini si wamefungiwa pia
Wale wamefungiwa mechi mbili, hawa wanafungiwa mechi moja.
na faini.
Hii ina faini ya milioni 100.
Sio mbaya, ni vile vile.
Mbaya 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 mbaya. Itakiwa wote mechi mbili mbili, wote mechi mbili mbili.
Hamna kutoa hela.
Nini? Kwani wale si wamelipa faini?
Wote wale wamefunga mechi mbili na wamelipa faini.
Sasa
Inawezekana labda kosa la huku likawa sio kubwa, ndio maana wamefanya hivyo, kwa sababu wale watu wana akili, hawawezi tu kukurupuka kutoa maamuzi. Nakwambia
wangekuwa na akili wangekataa goli la Yanga lile na Mamelodi Sundowns bwana.
kia lile goli la Yanga kweli, mimi bwana mpinzani wa Yanga, lakini lile goli ya Aziz Ki aliweka mua.
Hakuna, hakuna. Unaona sasa.
Ila sasa kama unataka kujua fungu la kukosa, angalia, umepiga nguzo, umeenda kudunda kwa ndani, kwa nini usingeenda kule? Lakini umetoka nje, ni komba tu, yani iliandikwa kwamba nyinyi hapa kwa vyovyote, kwa figisu zote, na kweli mpira umekubali figisu, umetoka nje. Sababu ungedunia ndani angekataa nani? Wangeweka nini? Faulo au offside?
Jua jamani inachoma jamani.
Najua linawaka, jua linawaka na nini.
Jua inachoma. Yaani kuna muda unatembea hivi mpaka unaanza kusikia. Unajua unaweza ukajikuta una mashetani. Kumbe jua tu kali. Hakuna cha mashetani, hakuna cha nini.
Alafu unajua kwa jua hili hapa hivi, yaani hata ukimshika mtu kichwa hivi ukaitingisa vizuri hivi, anaweza akajiona na mapepo kweli.
Wewe kweli kweli kweli. Pale.
Suti yako. Vaa suti yako. Mimi navaa shati.
Mimi nimezungumzia tu, sitaki utapeli.
Sota.
Wewe unaita utapeli. Sawa. Unajua wewe tatizo lako ni kwamba yani kila kitu mtu akiongea tu unachukulia serious. Mimi nimezungumza hapa kwa wewe bwana.
Nisikilize. Mimi nakupa plan. I have plan.
Umesikia kuna plani zingine unapata dhambi.
Got me my nigga. Yi. Unaanza kuongelea vitu usivyovijua.
Unapata dhambi.
Dhambi ni nini?
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Dhambi ni nini? Hivi wewe unaweza kujifananisha na wana wa Israeli? Wewe unaweza kujifananisha na wana wa Israeli?
Ngoja.
Wana wa Israeli wenzio walikuwa wanakula vyakula bure, hawalii. Lakini wakamwambiaje Musa, tumechoka kila siku kulishwa chakula cha aina moja. Mwambie Mungu wako tunataka tulime wenyewe. Wewe wa watu unaweza kufanana nao wewe? Unaweza kufanana nao na bado Mungu akawasamehe. Mimi kwa dhambi gani?
Unajua kumwambia baba yako bwana nimechoka tembele. Yaani sio kwamba umefanya dhambi, ila unamwambia tu baba, kwa nini nakula sana tembele? Sababu kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tuka. Kwa hiyo ile sio dhambi.
Sasa mimi sije kumlalamikia hivyo Godi. Sio kumlalamikia hivyo hata siku.
Kwa hiyo sasa sio kutapeli binadamu wengine sasa.
Jamani, sio na watapeli, mimi nawachangamsha akili. Unajua, ngoja nikwambie, hela zipo. Wabonge la wanazo, ila mindset ilala. Kuna washtua pale pale, mwanangu, ngoja nakupa inchi chache, unachana vizuri ndevu, unavaa shati lako la blue.
Kwanza usinipigie mahesabu.
Mchungaji wewe jamani.
Usinipigie mahesabu.
Musa, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ngoja. Wewe mimi si master plan. Unataka shilingi ngapi kwenye plan hii? Kwa siku unataka shilingi ngapi? Afu mimi najua nachezesha vipi.
Ngoja nikwambie, mimi mipango ya kuibia mtu mimi sitaki. Mimi mtu
Auibi mtu, mtu anatoa sadaka.
sadaka sisi tunaipeleka wapi kama sio kumwibia?
Hey, watu haya Mwamposa sadaka anapeleka wapi? Mwamposa sadaka anapeleka wapi?
Sasa ndio, ngoja nikwambie. Sawa, unajua binadamu sasa wana stress. Akipata tu mtu wa kumpigisha pigisha stories anatoa hela. Sawa, akimpigisha pigisha stories za imani hivi moyo umetulia.
Na sisi sio tunapigisha story, tunampa neno.
Neno lipi wewe na neno umesoma lini neno?
Ngoja, ngoja nikwambie. Mfano, ndio tunaye hapo, sijui nakuwa nimevaa shati langu la njano na suruali yangu na mkanda nachomekea na vile viatu vyangu sakanyoka. Haya, tunafika pale, tunaanza tunajibu maombi,
Alafu uko serious, unajua hata sura yako unavyoiweka unaonekana kabisa wewe tapeli.
tunajibu maombi. Hapo
Nakwambia hivi sura yako unavyoiweka unaonekana kabisa wewe ni tapeli.
na kuonyeshea kiza kupita.
Unaonyesha kie wapi? Wewe unaonekana kabisa tapeli, yani uko serious.
Yeah.
Acha hizo tabia mbaya hiyo.
Ngoja, ngoja, umesikia hapo na kuonyesha wachungaji wanaofanya. Mimi si ndo napiga ile tunajibu maombi, tunajibu maombi. Wewe unapiga Baba, Baba, katika jina la Yesu, kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano ni rahisi kuliko mwenye dhambi kuona ufalme wa Mungu, sijui nini na nini, unajua zile. Sasa hapo unakuwa unawapa msemo, unaweza ukawaambia Mathayo, mtu asome Mathayo 14 mstari wa kwanza aya kwanza mpaka ya 4 pale inasema, ndipo akasikia njaa akapanda kilimani ili aende akajaribiwe na shetani. Yesu. Sasa ukishatoa aya kama hiyo, nani anashindwa kukuamini? Au tunapiga ile alisema, alisemaje, alisema, alisemaje, Bwana Yesu amenena, amenenaje? Tunapiga hizo. Au
Kwa hiyo kuniambia tukiwa serious kabisa tunachukua hela.
wewe baba, ni kutengeneza tu sauti ikae sawa.
Yaani sauti yenye punch yenye mamlaka.
Na hiyo sisi hatufanyi muda mrefu, tunafanya kama nabishia au kiboko ya wachawi.
Kiboko chako kapiga hela alafu unajua kinachoniumiza loni iko.
We
Alafu mkongo yule. Kaokota kweli.
Sasa kiboko ya chawi ilikuwa kama mtu anaweza tu anavua viatu vyake na anaambia mtu unaingiza miguu yako kwenye vile viatu tap. Yule ukitoa dhambi zako zote unakuwa umeacha kiatu.
Kwenye kiatu.
Na hiyo ni 100,000.
Alafu unajua kweli, unajua nikwambie?
Hiyo 100,000.
Bora wabongo tuwapige wenyewe. Kuliko wanatokea boya mbali alafu unajua anawapiga. Boya tu.
Umeona kwanza yule alivyokuwa anajipa ujiko? Umeona alivyokuwa anajipa ujiko?
Akapiga sana.
Kitu ndo hicho. Sasa ndo maana nakwambia wewe piga pasi. Sawa.
Mimi suti ninayo hapa.
Piga pasi, tunaenda maeneo ya stendi.
Sasa lazima tupate na speaker.
Kwa kuanza tunatakiwa tutumie sisi tuonyeshe jitihada zetu.
Biblia unayo?
Biblia mimi nayo.
Tupata Biblia moja au mbili?
Yaani ukisikia moja moja unakuwa nayo wewe. Mimi mtu wa kuimba, yaani mimi si mtu wa masongi. Mimi amsha amsha. Mimi mtu wa masongi.
Ya kweli unajua bora tuchukue hela yetu wenyewe. Sababu tukiendelea kuachia, unajua wakali wengi sana wanakuja kupiga hela hapo wanaondoka.
Unakaa kuna muda unaipiga toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe.
Issue ni moja tu, kwa sababu unajua ukiwatishia tu watu kifo. Ukienda kaburini unang'atwa na nge, unagongwa na nyoka kama una dhambi, kama hujamtolea Bwana tu unakabwa na mzimu.
Kwisha. Kwisha, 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 kwisha hiyo, kwisha hiyo. Na mimi aya za vitisho vitisho sinazo.
Sure.
Mimi aya za vitisho nazo.
Kwa sababu unajua ukiwaambia wa binadamu kwamba kama hujatoa fungu la 10 akienda kwenye kaburi
We, kuna kanisa moja hujaliona? Mchungaji anakataa nani? Anakataa sadaka za 200 200 buku.
ana lazima ukatae, kwa sababu unabeba wapi? Unabeba wapi 200 200? Unacheza wewe unachezesha dubu.
Mchungaji alipiga mahesabu akaambia bwana tumekusanya 800,000. Oya, aliwaka. Tunakusanyaje 800,000? Unakusanyaje 800,000? 800,000 tunafanya nini? 800,000 unaweka mafuta ya utumishi, si unafanyaje? Ndio maana sasa hivi makanisa mengi yamebuni utaratibu mpya wa kuingiza kipato. Kuna maji ya upako, kuna mafuta ya upako, kuna sabuni ya upako. Bado kuna miamba inataka ile kichupi za upako.
Sisi tutengeneze sendo.
Za upako. Hata sisi tukitengeneza sendo za upako sasa hivi hatutoboi. Sisi tunataka kwanza tujitangaze.
Tujitangaza.
Tujitangaza hapo, tunatafuta space. Alafu ndo tunaanza vitu hivyo. Na kwenye kutafuta space, mimi kuna watu nawajua, waigizaji wazuri tu makanisani. Nawajua. Tunaongea nao vizuri tu.
Tukimchukua joka yule pale yule shikwa na pepo hapo.
Yule salienda hadi Mwanza.
Yule anaigiza ulemavu yule.
We Mwanza alienda kwa eti mimi nimekaa siku hiyo namwambia mama, mshikaji wangu mama kagoma.
Kabisa. Mtu hamna kabisa.
Kaingia ndani kaanza kunifanyia maombi.
Kwamba unamkataa Kristo.
Mimi mkaidi, sijui nifanyaje.
Yaani umemwambia kwamba yule jamaa anayeombewa pale sio mlemavu, unamjua yeye kabisa.
Namjua kabisa.
Kakuona wewe una mapepo.
Namuonyesha picha yake anasema huyu mrefu yule mfupi. Nikasema mama haya.
Bora tujiboa tuwapige wenyewe pesa zetu wale. Sasa hiyo sio dhambi.
Na hiyo mimi sioni kama dhambi. Kwa sababu hapo unakuwa unachekecha ubongo. Umeona?
Hiyo hapo nimegundua hiyo sio dhambi. Kwa sababu unajua ukilima mahindi lazima uvune mahindi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutengeneze mazingira tuvune cha kwetu nyumbani. Tukisema hapa labda tunahubiri neno tunaenda kupata samaki tutakuwa tunatenda dhambi.
Nashangaa wewe unakuwa si wala uoga si wa nini? Hautaki kuwa muoga.
Sababu unajua maisha ni ujasiri.
Sasa no risk no rich.
Sasa kwenye sure.
Unafanya masiara.
Yaani kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa najiuliza sana. Najiuliza, unajua kila mtu saizi hapa waganga.
Au tu waganga.
Waganga wachawi wataturoga. Unajua bora tuwe hivi. Kwa sababu tukiwa waganga, wachawi wataona hawa wakubwa wenzetu bora tuwatesti. Wanapotutesti wanakuta hatuna kitu mzee wa kazi hivi. Lakini tukiwa wakali kama hivi, tunawafuata hao wachawi kuja wanatutia nani nguvu kidogo tu.
Ndio.
Hata vipete pete fulani hivi mtwala.
Sasa tunaanzia wapi?
Vikinga kinga.
Tunaanzia wapi?
Hapo kwanza kabisa, au sio? Unajua hii issue kwanza lazima tutengeneze hata mivuto kidogo, yani tu hata yani washirikina kidogo.
Kwa kwanza tusianze na hiyo. Kwa kwanza tuanze na muonekano Mchungaji Musa.
Imeonekana.
Nabii Musa.
Alafu jina langu
Ukitumia Nabii Musa unaweza ukawa kama yule mwingine kwani.
kuwa ni Musa. Hapa mimi nijitumie nani? Nani yani nijiite tu Musa Fimbo. Yes. Musa Fimbo.
Umeiona hiyo? Hiyo umeiona hiyo?
Yeah.
Unakuwa unachukua fimbo.
Mimi nakuwa na fimbo.
Tunawatengeneza watu wetu watatu, tunamchukua yule uledi yule white.
Yeah.
Yule tunaweza tukamsimamisha pale kwenye maguta pale. Ukipita unafanya hivi fimbo ta. Naambia uledi luka fikia mgongo. Fanya unavyofanya, luka fikia mgongo. Kwa akipiga lile
Wakina Chuga wale wazee wa beki.
akifika mgongo liku. Dade unasema kijana wangu umepona, enenda zako kwa salama. Pale unatoa kijiji tu tunakipata.
Bwana tusaidie.
Hapa sasa nifanye tu mazoezi ya kuongea maneno fulani ki protocol.
Yeah. Nasela. Nasela. Umeiona hiyo?
Yeah.
Hiyo ukiipata hiyo, afu mimi nikija na kwa napiga kama Abiudi.
Kaka fulani.
Bwana wa mabwana, dede Daudi.
Ya kuisha.
Unajua hizo?
Unajua tunaendesha magari.
Hapo sasa
Tunaendesha magari ya tunaendesha magari.
very easy, very simple. Hapo andaa nguo, mimi naenda andaa nguo. Andaa nguo basi.
Maisha hilo.